Naomba niyazungumze machache tu ya masuala ya Dr. Mwinyi na Ramadhani pamoja na ustawi wa jamii. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amejitahidi sana katika masuala ya ustawi wa jamii na Ramadhani. Kwanza kujumuika na wananchi pamoja vijijini, mijini, katika swala mbalimbali ikiwemo sunnati tarawih. Lakini amekuwa akifutarisha makundi maalum, na ustawi wa jamii tunatazama zaidi makundi maalum, walemavu, yatima, wajane, wote alikuwa akifutarisha na akifutari nao. Lakini cha kipekee safari hii jumuiya za wazee mbalimbali zimezawadiwa futari. Wako waliopata futari 500 ambayo kila kipolo kimesheheni vyakula vya kutosha. Na jumuiya hizo kama Juwaza, Jumaza, Jukwaupe, Juaupe, tena zuri amewakabidhi mwenyewe wagawane wenyewe, wala hakuwa kuna mtu katikati katika mgawanyiko wa futari hizo. Lakini ameshiriki katika mashindano mbalimbali ya Qurani takriban 7, Unguja, Pemba, Bara. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake mheshimiwa anaonekana kwamba ni mcha Mungu na ni mtu wa watu. Mimi nahimiza sana tumuunge mkono, kwa sababu hata hao wenye uwezo yeye ndio aliowashajihisha wawasaidie maskini. Mfano, kuna taasisi moja inaitwa Africa Cable au Afro Cable au kiwanda cha sukari Mahonda, ni matajiri, na akawahimiza wasaidie wanyonge kina Bob Pare na wengineo. Kwa maana yake nami kama mkurugenzi idara ya ustawi wa jamii tunashukuru sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanakuja ustawi hapa, lakini kupitia sadaka zile basi wamepungua na wengine hawaji kabisa, wanasema tayari tumepata sadaka zilizotolewa na Mheshimiwa Rais. Allah atutunzie rais wetu, Allah amzidishie hekima, Allah amzidishie huruma, Allah amzidishie uaminifu na uadilifu, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie twende naye tena miaka 5 inayokuja.